Kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Yanga imechukua hatua ya kinidhamu ya kuwasimamisha wajumbe wawili wa kamati hiyo, Salim Rupia pamoja na Frenki Kamugisha, kuanzia leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2020 hadi hapo mkutano mkuu utakapofanyika, na maamuzi hayo yamefanyika kwa mujibu wa katiba ya soka ya Yanga. Uamuzi huo umefikiwa leo baada ya kikao cha siku mbili mfululizo kilichofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2020 hadi tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2020 baada ya kutokea kwa sintofahamu iliyopelekea mdhamini wa klabu ya soka ya Yanga kampuni ya GSM kujitoa udhamini wa masuala yasiyo ya kimkataba. Pia kamati ya utendaji ya Yanga imepokea na kukubali maombi ya wajumbe watatu wa kamati hiyo ya kujiuzulu nafasi zao. Wajumbe hao ni Rogers Gumbo, Shija Richard na Saidi Kambi. Nafasi ya mjumbe wa kuchaguliwa itajazwa mara moja kwa mujibu wa ibara ya 29 kifungu cha 3 ya katiba ya Yanga. Wakati huo huo, kamati ya utendaji ya klabu ya soka ya Yanga imewasilisha barua kwa kampuni ya GSM kujibu barua yao ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2020 kuhusu kujitoa udhamini wa masuala yasiyo ya kimkataba. Barua hiyo imewasilishwa baada ya maamuzi ya pamoja ya kikao cha kamati ya utendaji. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia katika website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Na kama haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu mara tu tunapokuwekea. Mimi ni Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.